Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo baada ya msiba kupita. Ni baada kupita tatu, maana tuko na msiba na leo ni siku ya tatu. Kama ilivyo kawaida yetu, marehemu mpwa wangu mimi ameacha mke ambaye ndio huyu hapa, na pia kaacha watoto wawili, kuna Mila na Lamshi. Sasa kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku ya tatu, tunatakiwa katika familia yetu, anatakiwa huyu mwanamke alisiwe.
Eh?
Mzee. Mwanamke anatakiwa alisiwe ili apate msimamizi wa kuendelea kuzichunga hizi mali zilizokuwepo na familia hii ambayo iko hapa hivi sasa. Mpwa wangu amejitahidi harakati zake za kutafuta maisha. Marehemu ameacha mali kama ifuatavyo. Marehemu ameacha gari tatu, marehemu ameacha nyumba nne, na marehemu ameacha baadhi ya viwanja vingi vingi tu. Pia kuna Mtalimbo, kuna Mang'anya, na vile vile kuna mdogo wao wa mwisho. Hivi yuko wapi yule?
Alikuwa anacheza, si unajua mtoto.
Kuna mdogo wao wa mwisho yupo, ambao baada ya 40 kuisha ndio tutajua huyu mwanamke ni nani tunamchagua ili alisiwe.
Sasa mimi hapo hapo mjomba, katika kurithi, kumrithi huyo shemeji, lazima kwanza aangaliwe mtu mwenye hekima zake. Sio kurithi unampa mtu ambaye ana familia ndefu, hapo itakuwa mjatenda haki.
Mjomba, wewe umeshasema kwa hili swala litaongelewa baada ya siku 40, si ndio? Sasa mbona maneno mengi analeta ya kazi gani huyu?
Wewe mwenyewe mbona maneno mengi?
Wewe ndio umeanza. Wewe mbona mfupi kama nyundo? Muone kwanza.
Tulia kwanza wewe. Tulieni kwanza. Kwani kurithiwa mke ipo hiyo?
Ipo mzee wangu.
Ipo.
Mila na desturi yetu ipo. Kwa hiyo nitaka tuzungumze ili kila mmoja akae na kujua. Ila kwa sasa hivi mimi nishamaliza na kikao hapa nishakifunga kwa sasa hivi. Kila mmoja afanye kazi yake ambayo tunatakiwa kufanya. Mtalimbo, wewe utarudisha masufuria kule aliko. Sijui umenielewa?
Mimi vitu vyote nitavihamisha mimi.
We nani?
Wewe nani? Mimi nataka namuoa.
Yaani nakwambia hivi, hauleti ndani mwanangu.
Sasa tutaona. Wewe nani mwanaume?
Haiwezekani nakwambia. Haiwezekani kabisa. Mambo gani haya unataka?
Tunashindana au? Tunashindana.
Hatushindani.
Sawa. Mimi nitamuoa, atakuja kukaa hapa hapa anapokaa wewe. Unanipangia sheria, eh?
Sio kama nakupangia sheria mume wangu. Mimi na tamaduni gani ambazo zinakuruhusu wewe uoe mke wa mdogo wako?
Sasa nimekwambia bibi, mimi nitamuoa yule pale, atakuja kukaa humu humu yeye na watoto wake. Umesikia? Yaani yule pale mali zake, watoto wake, naye mwenyewe wote nitamiliki mimi. Alafu wewe hebu nikwambie kitu kimoja, eh? Hivi unadhani tukimiliki yale majumba, magari, kila kitu, wewe uone kama maisha yetu si yatabadilika? Tutakuwa na sisi tupo juu kama watu wengine.
Kumbe wewe tamaa yako mwanaume mzima una tamaa, tafuta kwa jasho lako sasa.
Tena usinishushe samani, usinifanye mimi sina akili, sawa? Nimeshakwambia nitamlisi na atakaa hapa yeye na kila kitu chake na mali zile zitakuwa chini yangu mimi, si kwingineko. Sawa?
Kumbe wewe unataka kumuoa mke mwingine kwa sababu ya nani ya mali tu?
Nisikilize. Wewe wakati nakuoa ulikuwa mke wa nne, sawa? Wenzio umekuta watatu, mbona kulalamika?
Eh? Hawajalalamika, si sheria wake wanne mwisho. Sasa wewe watano wa nini?
Sasa nakwambia hivi, nitaongeza watano. Mimi ndio sheria yangu mimi itakuwa watano.
Sasa nisikize nikwambie. Kama umenichoka baba, nipe talaka yangu niondoke.
Sawa.
Nipe talaka yangu niondoke. Ulinioa kwa vigelegele na shangwe. Umenitoa nyumbani kwetu umenileta hapa. Sijaua mimi eh. Nipe talaka yangu niondoke, wewe muongeze wewe mke mwingine.
Binafsi sijui kuandika talaka. Najua kutoa hela tu za mahari na kuoa. Wewe ushakuwa mke wangu, utakuwa mke wangu milele na milele, si vinginevyo. Swala la kuachwa sahau kabisa. Mimi sijui kuacha.
He. Sasa nakwambia hivi, nenda uko unakwenda, ukirudi hapa uje kunipa talaka yangu.
Tena kwanza nacheka. Andika talaka mimi sijui. Mimi najua kuoa tu. Masuala ya talaka utajua wewe.
Unipe talaka niondoke kwetu, kwanza nishakuchoka. Wewe uliziki na wanawake wanne wote unataka nini?
Na nikirudi nikuta ushapika bwana kuja kula.
Mwisho wake tukiweka sasa hivi twende kuuguza uguza sasa hivi homa zisizokuwa na msingi. Unang'ania kumuoa mke wa mdogo wako wa nini? Unajua mdogo wako kafanya nini? Unataka kutuletea malazi bora tuuguzane uguzane hapa.
Wenyewe. Odi hapa.
Nakuja.
Asante.
Karibu.
Asante, kwema.
Safi za kwenu.
Mi mzima. Yaani unazidi kunyongea kila siku.
Kawaida.
Jamani. Sasa ndugu yangu, hivi ni yale yale au kuna mengine?
Kuna yapi tena zaidi ya yale yale?
Sasa ndugu, kwa nini ujitese mara mbili mbili? Kwa nini usikubali tu jamani tukamaliza mchezo? Bora ukubali tu kuolewa kuliko kujitia huzuni hivyo mara mbili mbili.
Wewe. Yaani wewe unaongea kauli hizo?
Sio kwamba nimeongea kwa ubaya. Sijaongea kwa ubaya ndugu yangu. Ni yangu usiendelee kuumia hivyo. Unaisha. Yaani wewe ukuwa hivyo. Yaani unaisha.
Najua kwa sababu halijakukuta wewe, limenikuta mimi, na ndio maana unaongea kama unavyoongea.
Usinielewe vibaya ndugu yangu. Yaani mimi sina nia mbaya na wewe kabisa. Nia yangu mimi upate uangalizi mzuri wa familia na hizi mali. Huwezi kuziendesha mtoto wa kike peke yako. Alafu huwezi ukamchukua tu mtu kwamba hakujui wewe wala hajui uchungu wa hizi mali. Huwezi kujua, anaweza akazifuja. Bora akae mtu anayejua uchungu wa hizi mali ndugu yangu.
Yaani uchungu wa mali za marehemu mume wangu inaojua ni mimi na yeye, sio ndugu yake wala sio mtu baki. Kwa hiyo ili swala mimi mwenyewe nitajua nitalimaliza vipi. Umenielewa? Kwa sababu kama maumivu mimi ndo napata, kama ni mitihani mimi ndo naipata. Najua mitihani tumeumbiwa binadamu na imani nitalimaliza ile swala. Huu ni mchezo tu.
Ndugu yangu, unajua kwanza mimi sioni wapi kunakuwa kuna ugumu. Fatuma unamjua? Fatuma yule mtoto wa dadangu. Yule alikuwa anaishi naye pale nyumbani. Yule Fatuma kalelewa na babake mdogo mpaka pale unapomuona. Mamake yule tangu kapo kadogo kachanga, babake amefariki. Mdogo wake na marehemu ndo kamuoa mamake Fatuma, na mpaka leo Fatuma hajui kama yule. Wanaishi vizuri, hakuna cha ajabu tena. Dunia siku hizi ndo kabisa, hakuna hata atakaye kuuliza.
Nimekusikiliza, ushauri wako ni mzuri sana tu na nimeuelewa, lakini narudia kauli yangu kwamba huu ni mchezo. Kwa kama mchezo mimi nitajua na umaliza vipi, wewe niachie, kama nikubali ama kukataa, mimi ndio nitajua shoga yangu, wala usijali. Nimekusikiliza na nimekuelewa. Sawa Mai?
Haya, kwa faida yako lakini ndugu yangu.
Usijali shoga yangu, sawa.
Haina.
Basi sikia, ndio jinsi moja tu.
Mmoja tu nimechoka hatari.
Basi bwana utafunga tu, mimi naenda zangu ndani kupumzika.
Poa.
Salimie mama.
Haina shida.
Wajomba zangu nimewaita hapa. Nasema mnagombana gombana sana. Sasa mimi mjomba wenu nipo. Kwa msinitafute tukajua tatizo ni nini, tukalimaliza. Mtalimbo, shida ni nini unagombana ndugu yako?
Mjomba, mimi kwanza nashukuru kwa vile umekuja na unatambua umuhimu wako juu yetu sisi. Sawa. Nashukuru sana kwa hilo. Hapa tatizo lililopo kati yangu mimi na bwana mdogo hapo ni kuhusu yule mwanamke ambaye ameachwa na mdogo wetu. Sawa. Huyu bwana mdogo anang'ang'ania eti yeye ndo amrisi, wakati mimi ndio mkubwa. Sawa. Na nyinyi mnatambua thamani ya ukubwa, ndio maana mmekuja kwangu kwa mkubwa kufanya kikao.
Sawa sawa.
Kwa sababu najiweza, nina akili na kila kitu. Huyu atafanya nini? Anaweza kuishi na mwanamke? Eh? Mimi ndo mtu sahihi wa kumlisi, lakini yeye anang'ang'ania.
Unajua mjomba, hayo matusi haya. Ina maana mimi sina akili mimi?
Ndio.
Sasa mimi ninachokuambia hivi, mila na desturi, wewe huwezi kumrithi yule shemeji. Ila mimi ndio natakiwa nimrithi yule shemeji. Wewe ndio unang'ang'ania kaka. Unachong'ang'ania nini sasa? Eh? Wewe unang'ang'ania nini? Wewe una wake wanne. Lakini bado unataka kumuongeza shemeji wa nini? Mimi ndio mwenye kurithi, sio wewe. Alafu huo mpango wa kuniambia mimi sina akili, sipendi na kuheshimu kama kakaangu. Sio unanicheka, mimi sio pungu unavyonifikiria.
Mjomba, huyu hapo alipo hata mwanamke mmoja hana.
Ina maana kuwa hawezi kuishi na mwanamke, atamfanya nini yule mwanamke? Ataweza kumwendeleza na mali zake na watoto wake. Mimi ndio mtu sahihi wa kuishi na yule mwanamke, si vinginevyo. Na nitamuoa mimi, nitamrithi mimi, atafanya kila kitu kwangu, sio huyu punguani ana nini?
Mimi pungu, mimi sio pungu na akili zangu.
Ndio.
Sikiliza mjomba, hata huyo kaka alivyofariki mimi kashaniambia kwamba akifa ina maana mimi yule shemeji ndo namrithi. Usinitoe akili mimi wewe. Ng'ang'ania sana mjomba huyu bwana huyu mimi mtukane bwana.
Ngoja kwanza Mtalimbo. Mjue mko na mjomba wenu hapa. Sawa? Uokorofi wenu mimi siutaki mbele yangu mimi hapa. Mjitambue nyinyi ni ndugu. Mjue kabisa nyinyi ni ndugu. Sasa mnavogombana gombana hivi mpaka mwanangu kwenda mchanganya akili zake. Hata kama ana mawazo atoe kwa Mang'anya au atoe kwa Mtalimbo, bado namchanganya wapi atue. Kinachotakiwa sasa hivi hapa nyinyi, msitaka kutafuta bingwa nane, kutafuta mshindi nane. Nyinyi ni ndugu kama nilivyowaambia, mkae chini, kila mmoja atoe tofauti ya mwenzake, mkae mkubaliane nani atamwachia mwenzake ule mzigo.
Hilo litashindikana. Sikiliza mjomba, mimi siwezi kumwacha sababu huyu ameshajitosheleza kimali. Mimi ndo natakiwa nikae na yule shemeji sababu mimi ni mdogo, sina mali yoyote. Nitamuendesha yule shemeji na mali zote ninaendesha mimi, sio yeye.
Ah, kwa hiyo shida yako mali.
Sio mali, yule shemeji wa kwanza ndo nimrithi mimi, sio wewe. Wewe vipi bwana? Yaani unang'ang'ania sana sababu umekuwa mkubwa, basi mimi nimekuwa mdogo, basi kila kitu ukisimamia wewe tu, kila kitu ukisimamia wewe tu, ukisimamia wewe tu, si ndio? Sababu umekuwa mkubwa unafuga midevu ya kuchola chola, mimi sina midevu ambayo kama yako wewe, basi una urefu wako unanidharau mimi, basi wewe ndio utawale, au sio? Ah, sio kivyo bwana. Hata kaka alishawahi kuniambia kwamba mimi yeye akifa mimi ndo nitakuwa mrithi wa mkewe, sio huyu kaka.
Wewe habari zako wewe. Mimi ndo nitamuoa yule mwanamke, sio wewe. Wewe una nini? Eh? Una akili gani ya kuishi na mwanamke kama yule wewe? Eh? Wewe mwenyewe akili zako hazikutoshi, unaweza kuishi na mtu?
Kwa hiyo mimi akili zangu hazinitoshi, si ndio?
Hazikutoshi wala uko sawa sawa wewe.
Hebu nisikilizeni kwanza. Msipende kupandisha mashetani yangu. Katika kichaa mimi kichaa vile vile, lakini kwa sababu ya jomba zangu tumekaa chini hapa, kila mmoja akubali kumwachia mwenzake ngazi. Kwanza muelewane nyinyi wenyewe. Sijui mmenielewa? Na sikiliza Mtalimbo.
Hili swala la kuelewana litakuwa vigumu.
Tena Mtalimbo usijifanye mkofi kuongeongea sana. Ushanielewa? Naagia siku mbili. Leo na kesho mnipe jibu. Nani kakubali kumwachia mwenzake? Ili swala liende sawa hili. Sijui mmenielewa? Sije kunichanganya mashetani yangu kabisa.
Mimi nimekuelewa lakini sijakuelewa.
Tena msipende kunichanganya mashetani yangu.
Haya, mpira goli bwana.
Kama nilivyokuambia shemeji, yaani maisha yako yataenda vizuri, watoto wako watasoma vizuri, mali na wewe mwenyewe kila kitu kitakaa vizuri. Sawa? Yaani usiwe na wasiwasi kuhusu maisha yako yatakuwaje. Alafu achana yule bwana mdogo yule Mtalimbo, eti Mtalimbo. Unajua Mtalimbo ni nini? Yaani Mtalimbo ile bomba ambalo ndani halina kitu, yani ile hewa tu, halina kitu chochote yani. Yaani hewa tu ndio yule bwana. Akili zake mwenyewe zimtoshi. Wewe ataweza kuishi na wewe kweli? Yeye mwenyewe mfupi kama nyundo, akili zake vile vile fupi. Ana maisha gani ya kuishi na mwanamke? Na ndio maana hadi leo hata kimada kuishi naye hana, kwa sababu hajiwezi. Kwa hiyo kubali kuwa na mimi. Shida, tabu, kila kitu vyote vitaisha.
Samahani shemeji, kama nitakuwa nimekujibu vibaya utanisamehe. Ila shemeji, mi naomba kwanza mngeniacha. Inatakiwa muangalie niko kwenye kipindi gani kwa sasa. Shemeji, msiba umepita juzi tu, bado ninaumia na maumivu. Hebu niacheni basi kwanza, maana ukipita huyo unaongea hivi, ukirudi kwa huyo unaongea hivi, mnanipa mawazo jamani, kwa nini?
Ah, shemeji, mimi natambua fika kwa msiba umepita juzi tu. Sawa. Najua upo kwenye kipindi kigumu, hata mimi unavyoniona msiba mdogo wangu umeniumiza sana. Na ndio maana nafanya haya yote ili wewe usiwe na matatizo katika maisha yako. Na hili nimelisema leo, nimekuja tu kukuweka tayari, ila ikifika siku ya siku yani unichague mimi uishi na mimi. Mimi naamini watoto wako, mali zako, kila kitu kitakuwa safi kabisa. Niamini. Alafu kuanzia leo, kwani uendelee kuniita shemeji? Sema tu mume wangu mtarajiwa.
Yaani baada eti uwaze mimi nitaishi vipi, labda na familia, watoto ambao na wewe ni watoto wako, unawaza maswala eti mimi nikuite wewe mume wangu. Ni kweli shemeji? Hivi inavyoonekana Mlishiriki sijui kumtoa ndugu yenu ili mradi mimi mnisumbue kiasi hichi.
Hapana shemeji, hapana. Sisi hatuwezi kufanya kitu kama hiko. Ndio maana nimekwambia mimi mwenyewe kifo cha mdogo wangu kimenihuzunisha sana. Alafu swala la kufikiria utaishi vipi, nimefikiria muda mrefu, ndio maana nimekwambia leo. Nishafikiria watoto wako wataishi vipi, wewe mwenyewe utaishi vipi, mali zako zitaendeshwa vipi. Ndio maana nimekuja kukwambia hili. Kwa hiyo swala hilo yani lisikutie shaka hata kidogo, utafurahia maisha, mimi nina hakika.
Nimekuelewa, basi niache kwanza, nitajua mimi mwenyewe naamua nini kwamba nakubali ama nakataa. Niache kwanza niumize kichwa kwanza.
Hilo halina tatizo. Mimi ninakuacha sasa hivi ukapumzike kidogo ili upunguze punguze mawazo, lakini nilichokwambia kiweke akilini. Nichague mimi ya Mang'anya. Utafurahia maisha. Tabu zote utasahau.
Uganga ndele mama o mwenzenu utani uwaye. Dale kwa makonde uganga sema teso ni uganga ni kalama o. Kwa makonde uganga sio tunguli uganga ni usingaji. Dale kwa makonde uganga ndele mama o mwenzenu utani uwaye. Dale kwa makonde nimetoka mbali mbali yo, chini za luba juu mawingu, nimetoka mbali mbali yo,
Vumilia mbali yo, nimetoka mbali mbali yo,
chini za luba juu mawingu, nimetoka mbali mbali yo. Vumilia vumilia, uganga kazi luania. Vumilia vumilia, uganga kazi luania. Vumilia vumilia, uganga kazi luania.
Vumilia uganga kazi luania.
Aye, Aye, uganga kazi Aye, uganga mateso Aye, uganga shida Kuna wachawi Kuna mizimu Aye, uganga kazi Ai ai ai, uganga mateso Aye, uganga
luania. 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 Vumilia. Vumilia.
Aye, uganga shida
Vumilia.
Aye, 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 aye. Aye, natoka katika simaya yangu, mwana wa jini wa ujinani, nasikia mudundo, nasikia ngengere ngengere, watu wanagegereka katika hii simaya. Sasa nashuka mwana jini wa jiniani, wa jini wa ujinani, nasikia hii shida ya mwanadamu, hii rijari hiyo ni shida yako, mimi nimeshajua. Toka natoka huko mbali kwa mbali, miaka na miaka, siku na siku, mimi nimeshajua. Lakini mimi nitakusaidia wewe rijali, nitakusaidia mimi Basi hamna shida. Sharifu. Sasa hii rijali iko napatia dawa.
Ndio.
Ile dawa baada kufanya sadaka kidogo, Nampa dawa alafu na kwenda kufanya mambo yake.
Ndio. Sawa.
Katika jumba yake.
Ndio.
Inataka kila kitu iwe foko pinjabari. Kama mali inakuwa nyingi, kama ile bwanamke nakusudia inakuwa mzuri, basi napata mara moja kwa nguvu ya dawa.
Sawa kabisa.
Ya. Nampa hii dawa.
Bika hela neyo. Yenjeja, yenjeja.
Eh?
Hela kidogo ne yenjeja. Yenjeja injine. Sawa. Hii hapa. Nkanyunyuzi inyumba yohe.
Eh?
Mwenye le luonu chilu hena nkanyunyuzi munyenji nyumba.
Hey!
Ntaye mutepa ntayange. Nibilika.
Nibilikana?
Mmesikia?
Aya,
Mote mule nyunyuzie nyunyuzie. Mwenyewe siwagundue lakini.
Tika bandali yake hii.
Aha. Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa.
Haya.
Jaza hii. Nitamupa dawa. Nisha mafanya kila kitu safi.
Ndio.
Barabara. Sasa mimi nataka kushiru.
Ndio.
Nataka kushiru kurudi kule katika simaya yangu.
Sawa kabisa.
Katika bahari yangu. Sasa mimi nataka nishiru. Sawa sawa, kila kitu barabara.
Sawa sawa.
Dibugana, uo na dibugana. Ukaya. Dibugana Wana jini natibukana ukaya ukana oh, natibukana ukaya natibukana.
Ndugu zangu, tumekutana tena hapa. Hiki ni kikao chetu cha mwisho. Nakumbuka baada ya tatu tukaa siku tukazungumza, ikifika 40 leo tutatoa uamuzi ni nani atomlisi uibibie. Lakini kutokana na mtafaruku ambao mkubwa uliotokea au uliojitokeza katika Mtalimbo na Mang'anya, hawa watu walifikia hatua mbaya sana. Walifikia mpaka hatua wanataka kutoana roho wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe. Sasa wao wenyewe wameshindwa kukubaliana, wameshindwa kuelewana. Sasa leo haina budi, hatuna jinsi, ibidi mama mwenyewe, mfiwa mwenyewe leo atoe kauli yake hapa katika Mtalimbo na Mang'anya. Nani atakuwa mume wake?
Sawa sawa mjomba. Uko sawa kabisa. Utajakosea.
Mama, nachongea sana, umenisikia?
Nakusikiliza na nimekuelewa, lakini ninavyofahamu mimi hawa hawakuwa watatu, walikuwa wanne, isipokuwa sasa hivi ndio wamebaki watatu. Alikuwa shemeji Mang'anya ndio wa kwanza, wa pili marehemu mume wangu, watatu shemeji Mtalimbo na wanne ni Isiaka.
Mimi ndo mkubwa wao.
Kiukweli tu kutoka katika moyo wangu ama nafsi yangu, niseme tu kitu ambacho cha wazi na cha ukweli. Mimi kati ya shemeji Mtalimbo na shemeji Mang'anya, mimi hakuna hata mmoja ambaye nimemchagua kati yao. Isipokuwa yupo mtu ambaye ndo sahihi yeye kuwa mume wangu, ambaye kila nikikaa nikimwangalia amefanana kabisa na marehemu mume wangu. Kila kitu, ana adabu, hekima, mpole, rangi yake ananivutia hata akitembea. Namuona kama marehemu mume wangu. Na mtu huyo si mwingine isipokuwa ni Isiaka ndiye mtu ambaye atakuwa mume wangu.
Sawa.
Isiaka jamani, si mtoto huyu.
Ni sawa, ni mtoto, lakini na imani ndiye atakayekuwa mume wangu halali, kwa sababu anakuwa na ndo tayari nafsi yangu imeshamhitaji yeye.
Lakini shemeji, Isiaka bado mtoto mdogo, alafu anasoma huyu.
Kwa maana hiyo mnanilazimisha, mnanifosi ama ni kitu gani? Mimi nimeshasema mtu ambaye namuhitaji ni Isiaka. Kwani tatizo liko wapi?
Sasa hapo hapo huyo hawezi kuongoza mali, ila mimi nikikuoa nitaongoza mali zote pamoja na watoto waliokuwepo.
Umuoe we nani?
Mimi ndo nitamuoa huyu. Huyu mtoto.
Hata kama ni mtoto, mali alizoacha marehemu kaka yake, hizo ndizo zitakazomsomesha na atakuwa.
Mama Ramshi.
Akishakuwa ndiye atakayekuwa mume wangu. Kwani tatizo liko wapi?
Mama Ramshi. Haya unayoyasema yanatoka akilini kwako, uko sawa sawa kweli? Mimi ndio mtu sahihi wa kuwa na wewe, sio huyu mtoto mdogo.
Yaani wewe ni mtu sahihi wa kuwa na mimi.
Ndio.
Tena wewe ndio unyamaze. Una wanawake wanne. Mimi nakuchukua na kuweka wapi?
Hivyo hivyo utamweka
Mimi ni watano. Wewe sio huyu tu, hata wewe pia. Wametoka kupigana watu juzi 40 bado kwa sababu yako wewe.
Mimi shemeji?
Nani kama sio unawagonganisha gonganisha afu eti mimi naanzaje?
Wale wamepigana kwa sababu mimi nina hekima yangu. Ndio maana wametimbana pale vizuri tu kwa ajili yangu mimi. Sasa nikushindwa wewe shemeji kukuongoza mimi wewe na mali za kuongoza wewe bwana.
Shemeji, umeongea vizuri sana. Mimi kweli nina wake wanne, lakini wapo kwangu hawapigani wasumbuani. Ila huyu kila siku ugomvi hakufai. Mimi ndio mtu sahihi.
Hao wanne wenyewe unawashindwa hao.
Hebu tulieni kwanza. Yeye mwenyewe kashachagua chaguo lake kutoka moyoni.
Kashamchagua huyu. Sasa kitu gani tena? Nini zaidi?
Hili limepita. Hili limepita, hakuna pingamizi lolote. Kwa sababu yeye kajitambua anachokifanya yuko sahihi.
Kwa hiyo mjomba, wewe ili umeliafiki, si ndio?
Bila shaka.
Vizuri. Sasa nisikilize. Mimi naomba msinishirikishe kwa chochote katika familia hii. Liwe baya, liwe zuri, mtajua wewe.
Afadhali. Sababu wewe ukitoka, mimi huyu nitamuoa. Huyu bado mtoto mdogo.
Muoe nani?
Wewe shemeji.
Wewe yoyote wote hamna atakayeniweza. Ambaye anayetakiwa kunilisi mimi ni Isiaka pekee. Njoo kae hapa.
Sasa huyu shemeji si mtoto kabisa.
Njoo. Mtoto na nyinyi nini keleleni? Huyu ndio baba yenu. Tena mumuheshimu kuanzia sasa.
Mjomba, naondoka. Msinijue siwajui.
Wewe Mimi najua kabisa hiyo propaganda.
Nenda bwana, nenda. Propaganda sasa utaona.
Mimi nitashika hilo goma.
Nasemaje huyu ndo anamiliki mjengo, shike goma wewe.
Utashika goma gani?
Jamani, wewe si uchuro huo jamani.
Churo churo dada yangu mama. Hili balaa hili.